Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Leo ni Jumapili ya 9 baada ya tusimame sote. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote pamoja katika Kristo.
Hata kabla hawajaniita mimi nitawaitikia. Kabla hawajamaliza kusema nitakuwa nimewajibu. Isaya 65 mstari wa 24. Heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri nyinyi iwapo watu watawachukia, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Luka 6:20 hadi 22. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote.
Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi
wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia
kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi.
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha
na utuangazie
mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, watu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana.
Zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana
litukuzwe.
Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Tutapata kusema Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu,
tumshangilie mwamba wa wokovu wetu, twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa.
Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya kwa mikono yake, aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngemsikiliza sauti yake,
na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hao ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Fungue vitabu vyetu vya nyimbo standard, tuimbe wimbo 9. Nyimbo nambari 9. Asante kwako Mwokozi,
Iliyoamriwa kwa siku ya leo ni Zaburi ya 75. Zaburi iliyoamriwa kwa siku ya leo ni Zaburi ya 75. Ee Mungu, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Ingawa dunia na wote wakao humu wataharifu, mimi mwenyewe nimesimamisha nguzo zake. Wala msisimame kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu. Kumejaa mchanganyiko, naye huyamimina, na siri zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa.
Bali mimi nitatangaza matendo yako milele, nitamwimbia Mungu wa Yakobo.
Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za wenye haki zitainuka. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ni mlango ni ule wa 11. Waamuzi 11 kuanzia ule mstari wa 34. Nitasoma Bwana akinisaidia. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe ummoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda mlimani na kukuombolea wanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, nenda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenziwe, akaombolea wanawali wake huko mlimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha Ikawa desturi katika Israeli kwamba binti za Israeli waende mwaka baada ya mwaka ili kumkumbuka huyo mwana wa Yefta Mgileadi siku 4 katika mwaka. Na hilo ndilo neno la Bwana. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Luya, yu mwema, Yesu yu mwema. Yu mwema, Yesu yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema. Daktari Bwana Yesu daktari, haleluya, daktari Yesu daktari. Daktari Yesu daktari, yeye aliye juu daktari. Basi twende kwa somo letu la pili katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 14, mlango wa 14, Mathayo Mtakatifu 14 kuanzia ule mstari wa kwanza. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herode alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mule gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kikombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakachukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tupate watoto wa Sunday school.